Ikiwa msimu unaelekea kuisha na ligi mbalimbali zinaenda kuisha, basi hilo na kupitisha kwenye tetesi mbalimbali za usajili ambapo majina makubwa yanatajwa kujiunga na timu kubwa za Tanzania, yaani Simba, Yanga na Azam. Anaitwa George Mpole, mchezaji wa zamani wa Majimaji Wanalizombe ya Songea, lakini pia alipita Polisi Tanzania na hivi sasa anakipiga katika timu ya Geita Gold yenye maskani yake kule Geita. Huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyas kutokea Dar es Salaam maeneo ya Msimbazi. Taarifa zinasema kuwa George Mpole ameshasaini mkataba miaka 2 na wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa haijawa rasmi. Lakini pia kuna mchezaji anaitwa Moses Phili ambaye ana mkataba wa awali na wekundu wa Msimbazi Simba. Moses Phili ambaye anakipiga katika timu ya Zanaco inayoshiriki ligi kuu ya nchini Zambia. Lakini pia kuna mchezaji wa Dodoma Jiji anaitwa Cleophas Mkandala ambaye pia anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyasi kuitumikia timu hiyo msimu ujao. Abdulmajid Mangalo, beki kisiki huyu wa timu ya Biashara United, wanajeshi wa mpakani kutoka Mara, huenda akajiunga na matajiri wa Chamanzi Azam FC. Anaitwa Udoho, alikuja kufanya majaribio na wekundu wa Msimbazi Simba akaondoka. Mara hii anatajwa kuja kurithi nafasi ya Tadeo Lwanga ndani ya wekundu wa Msimbazi. Duchu Kameta ni mchezaji ambaye anakipiga kunako timu ya Geita Gold kwa mkopo akitokea Simba, lakini pia alicheza Biashara United kabla ya kujiunga na Geita Gold. Huenda akarudi katika klabu ya soka ya Simba, huku tetesi pia zikisema Azam FC matajiri wa Chamanzi wanamhitaji mchezaji huyo. Lobi Manzoki kutoka Vipers huenda akatua Simba, ana umri wa miaka 25 na amekuwa ni mpachikaji mabao mzuri ndani ya ligi ya Uganda akicheza timu ya Vipers. Ni mchezaji huru, huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kulisi nafasi ya Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini kuna baadhi ya nyota ambao wataachwa kwenye timu kubwa za Simba na Yanga. Nikutajie tu majina ya baadhi ya wachezaji ambao huenda wakaacha na timu hizi kubwa. Kwa upande wa wachezaji wa Simba kuna Tadeo Lwanga Engineer ambaye ni mchezaji wa Kiganda, huenda akaachwa ndani ya Simba. Lakini pia kuna Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Sergio Pascual ambaye anatajwa huenda akajiunga na timu ya Singida Big Stars. Lakini kuna Lali Bwalya ni mchezaji ambaye huenda akauzwa kuelekea kule kwenye timu ya Amazulu ya South Africa. Yusuf Valentine Muhiru huenda akatolewa kwa mkopo kunako timu ya Singida Big Stars. Bernard Morrison ambaye Simba ameshamuaga tunaweza tukasema. Erasto Edward Nyoni huenda akaachwa pia ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi Simba. Gadiel Michael Mbaga ambaye anatajwa kujiunga na Singida Big Stars. Jeremia Kisubi Simba wataachana, lakini pia Mwanuke atatolewa kwa mkopo. Dar es Salaam Young Africans wao kuna baadhi ya majina au nyota ambao huenda wakaachana na kikosi hicho, ambapo ni Deus Kaseke anatajwa kujiunga na Singida Big Stars. Paul Godfrey Boxer naye pia huenda akaachana na Dar es Salaam Young Africans. Heritier Ebeneza Makambo huenda akaachana na Yanga, na tetesi zinasema kuwa huenda naye pia akatua katika timu ya Singida Big Stars ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama DTB. Chico Ushindi huenda akavunjiwa mkataba ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Eden Bahati, Voice of Hazard. Unaweza kunifollow kupitia Instagram account yangu, andika Eden Bahati kupata updates mbalimbali za kimichezo. Lakini pia kama hauja subscribe Fad Media, fanya usubscribe ili kupata updates mbalimbali za kimichezo.